Na pia nashukuru Mwenyezi Mungu kuwawezesha kufika.
And I thank God for enabling you to come.
Kile ambacho ningeomba ni kitu kimoja.
What I request is this.
Tuwe katika hali ya utulivu,
We need to be still
alafu tuwe watu ambao tunajielewa.
and we need to understand ourselves.
Tujue kwamba tuko mbele ya Baba yetu
We need to know we are before our Father,
ambaye ni Mungu.
who is God.
Kwa hivyo tunapokaa mbele zake
So as we are seated before Him,
lazima tuwe na utaratibu.
we need to be organized.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tusiwe kama wale ambao kule kwenye vilabu
We don't need to be people who are in a restaurant
ambao hawezi pewa mwelekeo.
who cannot be organized.
Mwenyewe mwenye ako kwa klabu ukianza kumwelekeza
You know, when you start managing the people who are in a restaurant, they will tell you one thing.
atakwambia tu jambo moja. Kila kitu ambacho anafanya anafanya kwa sababu ya pesa yake.
Whatever I'm doing, I'm doing because of my money.
Kwa hivyo atakuwa na kiburi
So they will be full of pride
na atatenda kila kitu kulingana na jinsi yeye mwenyewe anataka.
and they will do things depending on how they want it.
Kwa sababu wanapojiona
Because as they look at themselves, they see that they are able.
wanaona kwamba wanajiweza. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo viti vya mbele vijazwe
So the front seats should be occupied
ili nikaribishe mwalimu wa kwanza.
so that we can welcome the first teacher.
Viti vya mbele vijazwe.
The front seats to be occupied. Obedient
Unapoingia katika nyumba ya Bwana,
as you enter in the house of the Lord,
fanya kile ambacho unapaswa kufanya,
do what you are supposed to do.
na usiwe mtu wa kukumbushwa kila siku,
And don't be somebody who we always remind you.
kwa sababu tunapoongelea kitu moja kila wakati
Because when we keep on repeating the same thing
na unakosa kuwa mtiifu,
and you fail to be obedient, it is now becoming bad.
inakuwa ni kikwazo. Kwa hivyo tuwe tu watiifu na itakuwa ni jambo mzuri.
So let us be obedient and it will be a blessing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Glory be to God.
Kama jinsi mnajua, ibada ya siku ya leo ni ibada ya shukurani, ambayo ninajua ni ya kwamba kila mmoja wetu ako na kila sababu ya kumshukuru Bwana.
So as you know, the service of today is a service of thanksgiving that I know every one of us has a reason of thanking God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kila kitu ambacho Bwana amempa.
And everything that the Lord has given them, don't forget
Na usisahau ya kwamba tunapoongea kuhusu shukrani,
that as we talk about thanksgiving,
akili zako ipotee kwa kile ambacho kinaonekana kwa macho.
your mind should go away from the things that can be seen by your naked eyes.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ya kwamba nimekuja na mimi nimenunua kitu changu, sasa mimi yangu imeisha.
That I've come, I've bought something. So mine is done.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Haiko hivyo.
It is not like that.
Jambo la kwanza, Bwana anakuhitaji wewe mwenyewe.
The first thing, Lord need you yourself, your body.
Mwili wako uitumie mbele za Bwana katika njia ya shukrani.
Use it before Him in a way of thanksgiving.
Unapomfanyia ibada halisi,
As you do a true worship, a holy worship,
ibada takatifu, unapofungua kinywa chako na kumshukuru,
as you open your mouth and thanking Him, your worship is accepted.
ibada yako inakubalika. Ili sasa utakapobeba kile ambacho amekujalia kukuja nayo,
So that when you shall carry whatever He has given you,
ibada yako itakubalika mbele zake.
your worship will be accepted.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hatujasema wewe ukuje na kitu,
We have not said that you must come with something.
lakini chuki usishughulikie.
Sorry.
Ili chuki usishughulikie.
So that you cannot work on hatred.
Wewe beba kile ambacho Bwana amekujalia,
Just bring what the Lord has given you, but don't leave hatred.
lakini wivu usiache. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ndio maana nimesema hivi, kwanza jitengeneze wewe mwenyewe.
That's why I've said you must work on yourself.
Tengeneza mwili wako iwe dhabihu kamilifu mbele za Bwana,
Work on your body so that it can be a good sacrifice before God.
ili unapokuja kwake na dhabihu ile ingine ambayo umeona ni ambayo imekupendeza,
That as you come before Him, whatever that has made you happy,
ibada yako ikamilike mbele za Bwana.
your worship will be complete before the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa hivyo kazi ambayo nakupa kuanzia sasa hivi mpaka mwisho wa ibada, jishughulikie kabla huja kuja na ile matoleo hapa, ili itakapofika masaa ambayo utaitishwa
So the work that I'm giving you from now up to the end of the service, work on yourself before you come with the giving. So when the time comes that you will give it,
iwe umekuwa dhabihu kamilifu mbele za Bwana.
You yourself, you will be a good sacrifice before the Lord,
ili kile ambacho utaleta pia ikubalike
so that whatever you will bring will be accepted
katika njia ya shukrani.
in a way of thanksgiving.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa hivyo nataka nikaribishe mtumishi wa Mungu,
I want to welcome the servant of God,
Sister Mildred,
Sister Mildred,
ambaye atatuweka katika mafundisho ya sehemu ya kwanza kwa dakika 30, na itakuwa ni jambo mzuri.
who will teach us in 30 minutes. It will be a blessing.
Pigia Yesu makofi mazuri anapokuja.
Appreciate Jesus as she comes.